Wandugu wapenzi, karibuni sana kwenye Power TV Stockholm au tuseme Sweden. Hapa leo tuko tarehe 30 ya mwezi wa 5 na ni sikukuu, ni sherehe ya Mama Esther anaeneza miaka 50. Na leo tuko ndani ya Linköping. Linköping yani ni mji ambao uko kama vile masaa 2 na Stockholm. Tuko kwa ajili ya kucelebrate na kufurahi pamoja na Mama Esther ambaye ameeneza miaka 50, sio kidogo. Yani tunakuja hapa juu ya kufurahi. Na sikia leo siko peke yangu, yani niko na wamama wazito. Yani wakati unasikia wamama wazito hapa ndani ya Sweden. Na wakapendeza kweli. Leo ni siku ya kujikwatua na wakajikwatua kweli. Sasa hapa tunakuja kukutana nao na tuwaulize, mama, habari zenu? Naona mnapendeza kweli.
Asante.
Asante, ni kama kawaida yetu hapa Sweden. Hapa Sweden tunapendeza. Basi mama, vipi? Nikianza hapa, unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia raha sana, yani nipo vizuri kwa na enjoy.
Na unaweza kuongea nini kumhusu Mama Esther?
Mama Esther kabisa amefanya kitu kizuri sana kwa kujulisha miaka yake, tujue kama ana miaka 50, ametimiza miaka 50 kwa kuzaliwa, amegawa kati kweli. Yaani tumeshukuru sana.
Na labda tungetambua jina lako, kwa majina unaita nani?
Mimi naitwa Bernadette.
Karibu sana mama, na ukapendeza.
Asante.
Ehe, ndo hivyo. Ehe. Hatari. Mama vipi? Mimi nakuona unapendeza mama. Vipi? Unaweza kusema nini kuhusu Mama Esther?
Yaani huyu Mama Esther leo ni siku yake. Mama katimiza miaka 50, amegawa 100 katikati. Huyu mama ni mama mstaarabu, mama anayependa watu, mama wa watu. Ukisikia mama wa watu, njoo Mama Esther, mama wa mashauri, mama anayejiweza, anajistahidi, mama mwenye juhudi. Huyu Mama Esther tunakuja kushuhudia miaka yake 50 leo. Leo tunakuja kusherekea miaka yake 50.
Hatari.
Tunamtakia miaka 100 ya maisha.
Na tena akieneza 100 tunarudia tena.
Tena tunarudi hapa hapa kama kawaida yetu.
Amen.
Si mimi kwa majina naitwa Teresa, mtoto wa Kaindo, mwingine feki, Mama Jolie, maarufu Mama Chibola.
Na unatokea wapi?
Mimi natoka Stockholm.
Yaani yeye katoka Stockholm anakuja huku kuja kucelebrate Mama Esther.
Mimi nitoka Stockholm nakuja hapa tu juu ya hii sherehe ya Mama Esther.
Kabisa, karibu sana.
Asante.
Karibu sana na
Nawakaribisha watu wa mama waje tusherekee, tufurahi pamoja na mama mwenzetu. Na hapa naona kama tuko na Power TV, kiboko yao
Kiboko yao ndani ya Sweden, yani Power TV. Ukimtafuta andika kwenye YouTube Power TV, utaenda kutukuta sisi wote kula, sura zetu zipo. Tutafanya na tunajikwatua kule kule vile. Ehe, tunafika hapa. Mama vipi? Karibu. Kwa majina unaitwa nani?
Majina mimi naitwa Mama Sango, naishi Orebro.
Karibu.
Ya, leo niko hapa tunakia sherekea miaka 50 ya Mama Esther. Mama Esther ni mpenda watu na sisi tunampenda. Amina. Naishi hapa.
Amen. Yeye ni mama anatoka Orebro, kama vile mnaona Mama Esther yeye anapendwa na watu wote. Ukiangalia safari ya kutoka Stockholm Orebro ni mbali, lakini juu ya upendo, juu ya kuona Mama Esther ni mtu wa watu, watu tunafika. Mwenyewe natoka Stockholm hapa niko juu ya kwa ajili ya Mama Esther. Basi hatujamaliza, tuna mama mwingine mzuri sana. Mama karibu. Vipi? Wewe ukamtambua Mama Esther vipi kivipi? Ukamjua aje?
Mama Esther ni mama yetu wenye kuwa shupavu kusisimua wamama. Kwa leo amesisimua wamama wengi kufika miaka 50 sio mza ya kuzaliwa. Anagawa circle yake. Mungu ampambanie afike ingine aeneze 100. Kuhusu Mama Esther sijui hana kritiki yoyote. Hatuwezi tia kritiki, hatuwezi tia nini. Yaani ni mama shupavu, mama mwenye kujiamini, anaamsha wamama kwa juhudi yake yote. Na wamama tunaamka, tunashimama kwa ajili yake. Ametupa moyo ya kuishi hapa Sweden. Ni mtu mwenye anakuwa na miaka nyingi hapa, tunaenda nyuma mgongo wake, tunajua Sweden inaishi hivi, watu wanaishi hivi kupitia Mama Esther. Ila Mungu ampambanie.
Amen.
Amen. Mama Esther vile kwa wenyewe hawamjui, Mama Esther ni mama ye kwanza tukisema hapa Sweden kazi ambazo anafanya na sisi watu ambao sio wa Sweden, yeye ana organization yake ambayo anasimamia ambayo inaitwa Acro, yeye ndo president, yaani anafanya kazi na akina mama wengi. Na bado tukingali tunaendelea, party bado haijaanza, tuko tunaendelea. Mimi mwenyewe kwa majina naitwa Dada Apolline. Sasa vile kama tumesema tunaendelea bado na sherehe ya Mama Esther ambayo ameeneza miaka 50. Kama hapa tunakuja kukutana na mama, mama utajitambulisha peke yako. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mlasi au Julien.
Tuko na mama Julienne hapa na wewe unaishi
Naishi hapa Linköping.
Aya, anaishi hapa Linköping. Basi mama, unaweza kuongea nini kumhusu Mama Esther? Kwa kuwa naona watu wengi hapa wako kwa ajili ya kuja kumcelebrate Mama Esther, lakini unajua sio kila mtu anafanya sikukuu yake na anapata watu wengi kama hivi. Unaweza niambia nini kumhusu Mama Esther?
Mama Esther naweza nikasema ni mama wa watu, ni mama mkarimu. Ndio maana kila mtu ana iko na ile shauku ya kuja kusherehekea kusherehe yake. Ya hiyo mama mwenye iko social. Ya.
Na kama nikiona Mama Esther mkatambua mkajuana aje, ulimjulia Mama Esther wapi?
Mama Esther nilimfahamu hapa hapa Linköping hapa hapa Sweden. Pindi ambapo nimetoka nyumbani nafika hapa. Kwanza yeye alikuwa ni mama ambaye nilikuwa bado sijamfahamu, sijamuona, lakini akasikia tu habari sasa Mlasi anakuja. Mlasi nani? Mke wa Kaskile. Alinifanyiziaka surprise moja na ile kitu iliniingiaga mumoyo kabisa, nikasema ah, huyu mama ambaye sijamfahamu, sijamuona, lakini ananifanyizia hivi. Kwa kweli ni kitu ambacho kilikaka moyoni mwangu hadi mpaka hivi leo. Maana mimi kwa Mama Esther ebane naweza kama hivi leo ningilioba, lakini nikaomba kule, niko na naenda kusherekea sherehe ya rafiki yangu ana fila femti or unaona. Lakini kwa nini? Sababu ni mtu ambaye yuko wapi moyoni, ndio maana tumekuja hapa.
Na ndio vile wandugu, ndio maana tunasema kila mara duniani ukitenda mazuri mazuri yanakurudilia pia. Mama Mlasi hapa, mama angelienda, mama Julienne alikuwa anapasha kufanya kazi leo, lakini kwa ajili ya Mama Esther anakumbuka mazuri ambayo Mama Esther amemtendea, na ndio maana ameacha kazi na tuko naye hapa. Basi mama, tunakushukuru na Mungu akubariki kwa kuja kucelebrate Mama Esther.
Asante sana na nyie pia, Mungu atubariki sote.
Asante sana. Wandugu, bado hatujamaliza, tunaendelea vile polepole, na kama vile tumesema, hichi ni kipindi cha Power TV. Power TV iko kwenye YouTube, andika Power TV na tutatia pale, kuna namba kama unapenda kucontact Power TV unachukua namba unapiga simu. Karibuni sana na bado tunaendelea.
Picture pia tunachukua, mahojiano, interviews nazo tunafanya.